Leo nataka nifundishe kitu kimoja muhimu kuhusiana na mwanadamu alivyo na uwezo wa kuyakuza matatizo yake mwenyewe, kwa sababu hakuna tatizo lilikuja kuwa tatizo, ni mpaka umelisaidia kuwa tatizo. My point ni kwamba nothing become a problem until you treat it as the one. Hakuna tatizo litakuwa tatizo mpaka wewe, sema mimi, umelifanya kuwa tatizo. Wangapi tunakubaliana? Sasa nitajaribu kufundisha, kuna maeneo mengi ambapo ningeweza kuyazungumzia, lakini kuna eneo moja ambalo nimesikia watu wakilizungumzia usiku na mchana. Hilo ndio eneo specific nataka kuzungumzia siku ya leo. Nataka nikupitia kwenye maandiko ambayo nasoma kila siku, kwa sababu kihalisia hakunaga tatizo lolote duniani according to even hata Wakorinto alituambia ile Wakorinto 1, tunaifahamu, alituambia ile 10:13, alisema vizuri kabisa, alizungumza vizuri kabisa, akasemaje? Wangapi wanakumbuka? Someni. Jaribu alikuwapata ninyi lisipokuwa ya nini? Ya nini? Ya wanadamu. Tuweke good news. Anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lilo ya nini? Ya wanadamu. Ukisoma kwenye good news, wale wanajua kusoma Bible, soma, anasemaje? Aha. Normal comes to people. Kwa maana yake there is nothing new. Kwa cha kwanza kushakubaliana kwamba hakuna anything new kwenye maisha yako. Wewe ndio kwa lugha nyingine mwanadamu ndo ana mamlaka ya kulifanya tatizo lolote linalokuja kwenye maisha yake kuwa kubwa kweli kweli, au kuliexpand, au kwa lugha nyingine kulifanya kuwa tatizo sasa. Au kwa lugha nyingine hakuna jaribio lolote linalokuja kwako kwa ajili ya kukufanya ujaribiwe. Jaribu litakuwa pale ambapo umelifanya wewe kuwa jaribu. Hakuna chochote kingine kinaweza kukusaidia kuamini kwamba matatizo mengi ulionayo umeyachangia wewe na sio shetani. Unafahamu kwenye makanisa tumemshughulikia sana shetani. We deal with the devil, and which is not bad. We have to deal with him. But not in our ways tunazozifanya. Kwa sababu ukishaona tatizo lolote limekukamata au limekuondolea amani, ufahamu sio shetani ndo alifanya amani kaondoka. Kwa sababu lilipokuja alikuwa program kukuondoa amani. Lilikuja kwa ajili ya kukusaidia, kukujenga. Na kulikuwa kuna mlango ulishaandaliwa for you to overcome whatever you want to overcome. But wewe kwa sababu haujakuwa programmed kufahamu kwamba hilo jambo lilipokuja lilikuja likiwa la kawaida tu. But wewe kuna namna umelitreat lile jambo ukaliexpand likawa kubwa kiasi kwamba mpaka ukakosa hata mlango wa kutoka na usione hata mlango wa kutoka. Na sio kwa sababu unaumiwa kwa sababu shetani alikudestroy. Let's assume shetani alileta shida in your life. But shetani hakuleta shida kwa ajili ya kukuua kwa sababu hana hiyo mamlaka. Alikuja kukutest au kukutempt. But wewe ndo ukajitempt kutokana na ukalifanya lile tatizo likawa kubwa kweli kweli. Sasa na nitakufundisha kwenye eneo moja tu leo, maybe siku nyingine nitakufundisha eneo lingine. Kwa sababu watu wengi sana hawaamini kwamba wao wana matatizo ambayo ni critical, ambayo wameyazalisha yao wao, alafu wanaendelea kuendelea kuyakuza, lakini still bado wakiomba Mungu awaondolee the same problem that they are facing. Ukisoma Biblia yako Wafilipi 4:6, 7 na 8, ile barua ya Paulo kwa Wafilipi. Are you okay? Anasema hivi, msijisumbue. Mwambie jirani yako usijisumbue. Amesema tu usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali, kwa kila neno kwa nini? Na kuomba, pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane Na Mungu. Mstari wa 7, unajua ni maandiko ambayo yanaendana. Hii ni barua, ukianzia kule mwanzo utanielewa. Anasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zenu itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu, hizo ambazo mnazoziomba ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 8 ambao ni muhimu sana, akasema hivi, hatimaye ndugu zangu, after maombi na amani mlioipokea, hatimaye I tell you Philippians, ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo star, yote yaliyo ya haki, yote yaliyo safi, yote yaliyo yenye kupendeza na yote yenye sifa njema, ikiwemo wema wote, ikiwemo sifa nzuri yote, yatafakarini hayo. Amplified Bible akasema fix your mind on them. Kwa sababu you cannot stay in that peace ipitayo fahamu zote if you cannot fix your mind. If you cannot fix your mind kwenye mambo nimewaambia hapa. Lakini cha kwanza hampasi kuhangaika na chochote. Kwa sababu saa nyingine maybe mnalalamika kwa sababu unafahamu Paulo alikuwa akiandikia zile barua, alikuwa anafahamu matatizo, kwa sababu unafahamu katika historia Paulo alikuwa anapokea taarifa ya makanisa yote ambayo aliyazalisha au aliyakuza au aliyaanzisha. Kwa kuna watu walikuwa wanampelekea taarifa, wale wanampelekea taarifa huwa alikuwa anawaandikia barua iwarudishie kwenye hilo kanisa. Kwa akawaambia hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba, kusali pamoja na nini, haja zenu zijulikane na Mungu, kwa sababu there is no need to complain. Msihangaike. Kwa lugha nyingine anajaribu kuambia msihangaike. Sasa unafahamu mkikutana Mkristo ambaye ni mvivu, wale ambao unafahamu wakoloni walituletea Yesu miaka ya nyuma, na wakatushauri tujenge nyumba. Kwa wale ambao mfahamu historia, missionary, ndio maana Watanzania wengi mission yao ni kujenga nyumba. Yaani wewe lazima akiokoka kinachofuata ni kujenga nyumba. Sijui unaelewa nacho kuokoka, kuoa, kujenga nyumba. Yaani ni mambo ya muhimu sana. Kwa hiyo walituambia tuwe na tabia kama za Yesu, which is good. But hawakutuambia, walituambiaga Yesu hakuhangaika na vitu vya dunia, which is good, kwa sababu Yesu hakuwa alikuvihitaji, kwa sababu mission yake alikuwa hahitaji hela. Sasa unafahamu wamishonari walipoondoka, wazee wetu walipopokea hiyo injili, ndio Wakristo wengi wakaja. Unaona most of ulokole ulipoanza Tanzania, watu wengi walikuwa hawapendi kufanya kazi, wavivu. Mpaka dunia leo tuna Wakristo wavivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini wao Yesu kuna namna atafanya. Kwa sababu hawaamini kwamba Yesu anafanya kupitia wao. Wanaamini Yesu kuna namna, kuna njia, kuna the way. Mimi have to sleep. Jesus is my provider. Yani imagine you have your car. Ungapi una magari? Umelipaki pale. Gari lenyewe linaamini tu litaweza kuondoka pale without wewe kuingia kwenye gari na kuliendesha. Hebu ukiangalia gari lako na ukikutana na Mkristo mvivu, ni kama ile gari ambalo limepaki limezima pale. Linaamini tu kuna namna litaondoka. Miracle itatokea. Kuna kitu kitafanya, kuna upepo utaisukuma ile gari wa kisulisuli. Sio unaelewa ninachosema watu wa Bwana. Which is not bad kuamini, but you will wait and wait and wait. Right? Kwa hiyo Wakristo wavivu wakikutana nao kama ile, usijisumbue. Unajua Biblia nayo ukishindwa kuielewa, sometimes unaweza ukajikuta kweli ujisumbui, kwa sababu Biblia imesema kwa Kiswahili usijisumbue. Do not worry about anything. Kiingereza alisa akasema usihofu. Good news, right? Kwenye akasema friend or have anxiety about anything. Usio na anxiety yoyote. Kwa Kiswahili akazungumza, Biblia ya Kiswahili very open. Imesema usijisumbue. Kwa hata mimi ningesoma Biblia for the first time, kwa kweli nisingejisumbua. Sasa kwa nini nasoma ile andiko? Kwa sababu moja ya kitu kinachokuja kwenye maisha yetu ni kwamba when we go through a lot of chochote unachopitia, Biblia inakushauri kwamba jambo hilo lisikupe hofu au lisikupe anxiety. Anxiety kwa Kiswahili nini? Wasiwasi. Bali hilo jambo licultivate au lifanyie maombi, then mshukuru Bwana, na amani ya Kristo ipitayo fahamu zenu zote itahifadhi nia zenu, your needs, your prayers, your desires ndani ya Kristo Yesu. Hatimaye I ask you guys, ni wangapi walishai kuomba kitu Wakasikia amani ya Kristo ipitayo fahamu zote, na immediately baada ya muda fulani that peace ikadisappear. Wengi. Na unajua devil kazi yake kubwa ni anatamani sana awe na mtu ambaye anaishi kwenye anxiety all the time, yuko worried all the time. Hii inamaanisha hakuna tatizo lilikuja ili uliogope, au hakuna tatizo lilikuja kukuangusha au kukuumiza au kukudestroy completely. No, hakuna. Maanake lilipokuja ndani yako, una opportunity mbalimbali za kukaa na kutulia na kutafuta solution before hujaanza kuomba. Unafahamu Biblia inapoandika vitu kama hivi, watu wengi sana wanafikiria kwamba unaweza kushusha mlima kwa maombi, kwa mlima uliosimama kwenye akili yako. You can't. Mlima uliosimama kwenye akili yako inabidi uushushe kwanza, kwa sababu ninakuhakikishia ukiomba na huo mlima na jasho litakutoka, kwa sababu you will never penetrate. Kwa lugha nyingine, chochote ambacho kimezidi uwezo wako wa fikra, hata maombi hayana msaada, kwa sababu ukimaliza kuomba amani ya Kristo haiwezi kuhifadhi chochote kwenye maisha yako. Maana bado utamaliza kuomba, bado mlima umesimama pale pale. Ndio maana unafahamu ukiwa na akili ambayo inaamini kwamba everything will be okay, sio kwa kutamka, everything will be okay, kutokana na understanding ulionayo kwenye eneo la Kristo, uwe na uhakika ukishasikia huo utulivu ndani yako, maanake una uwezo wa kutokujisumbua na hilo jambo tena. Kwa lugha nyingine, huna haja ya kupambana nalo. You don't have to fight it. Sometimes you have to go in your prayer and pray na kumshukuru Mungu kwa sababu amesikia na amejua what is happening kwenye maisha yako. Then secondly, una make sure you fix your mind kwenye mambo mema, mambo ya kupendeza. Maanake akili yako haitahamishwa na tatizo lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu uliyezungumza naye sio Mungu mwenye kigeugeu, kwamba unapaswa anza kumwazia tofauti na jinsi ambavyo ulimwomba. Nikikuuliza swali, kwa nini hujawahi kujibu maombi sometime? Ukimaliza kuomba siku mbili, you go back to your anxiety. Unaanza kuwaza very bad thing like nitakufa, but unasubiri maombi yajibiwe uliyoomba. My friend, ki spiritual world, kihalisia maana yake yale maombi yako yamekosa, yaani kwa lugha nyingine umeshindwa kuprovide majibu, sio kwa sababu Mungu hajakujibu, ni kwa sababu umeshalizalisha tatizo lingine jipya kwa kuamini tofauti na vile ambavyo ulizungumza mara ya kwanza. Kwa sababu according to the Bible, ukiomba amini umepokea, yamekuwa yako. Kwa lugha nyingine yamekuwa yako immediate ukimaliza kuomba. Kwa maana yake kuna manifestation ya vitu ulivyoviomba endapo when you put your mind kwenye vitu vyote vya kupendeza vyenye sifa njema. Sasa ukienda chini ukafikiria, moja ya kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka kuzungumza na wewe, kwa sababu nimewahi kusikia sana watu wengi wakizungumza kuhusiana na vinywa vina nguvu katika ulimwengu wa roho, which is correct. Ni kweli vinywa vina nguvu kwa sababu ndio vinavyoumba kila kitu. Asilimia kubwa ya matatizo tulionayo ni kinywa tunacho, vinywa vyetu, most of our problem, ambapo matatizo mengi tumeyakuza wenyewe. Okay, ulishakutana na watu ambao wanapendana, dear wife and dear husband, wakigombana, maneno yanayotoka sio mchezo. Baada ya muda fulani ukiwauliza kwa nini mliongea mlichoongea, watakwambia ni hasira. Sasa hasira haiongei, kinachoongea ni yaliyomjaa mtu moyoni mwake. Hasira ina amplifier, kwa sababu hasira ni amplifier, hasira ni booster. Kwa hiyo hasira inaweza ikakufanya ukawa mkweli sana kwa huyo mtu mkigombana. Kwa hiyo inabidi sometime ukasirike ili upate booster ya kuwa mkweli sana, kwa sababu hakuna baada ya pale useme ni hasira tu. Hakunaga hasira tu, hakunaga neno hasira tu. Maanake ni umepata msaada, maanake umekuwa elevated. Something can elevate your spirit to speak your whole truth. Kwa yule ambaye alisikia na yeye akaamini ni hasira, mmedanganyana. Kwa hiyo kuna siku akikasirika tena, utasikia tena amezungumza the same thing. Inamaanisha kwamba hivyo vitu havitaki kuvisema kwa sababu hana msaada mwingine wote. Maybe msaada pekee atakuwa nao ni hasira ije kumsaidia kuweza kuzungumza yale anapaswa kuzungumza. Kwa akimaliza kuzungumza anachomaliza kuzungumza, akakuomba msamaha, Lazima umsamehe, then mkakae chini muanze kudiscuss vile vitu. Maana yake ukweli ni kwamba hasira imemsaidia kumjua mume wako, kumjua mke wako. Ishukuru hasira baada ya hapo. Kwa sababu hasira huwa haiongei. According to the Bible, yamjayo mtu moyoni mwake ndio yamtokayo. Maana yake kama hayapo hayatoki. Kwa sababu moyo hauna, uko empty. Ni mpaka umejazishwa information. Then information zinahitaji vitu viwili, vinahitaji msaada. Ndio maana hata ujasiri wa kuongea maisha yako unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu kuzungumza who are you in Christ. Then mafuta, the anointing, kazi yake kubwa ni kukuboost, kukuamplify, even kujimambafai, kusema kwamba I will make it. Maanake you feel it in your spirit. Maanake kuna vitu ndani yako vilikuwa unatamani kufika kuna sehemu, kwa sababu ya lack of confidence. Sasa umepata the anointing. Anointing kazi yake kubwa ni kuamplify whatever kilichopo ndani yako, then ukakizungumza kwa ujasiri. Ukikutana na mlevi amelewa, naye ni another anointing. Ukikutana na hela, hela ni upako, watu wa Bwana. Ndio maana hela ikishakuja, kuna kauli mtu anaanza kuzungumza, unasema huyu mtu anadharau baada ya kupata hela. Hakuwa na dharau. Dharau imemsaidia kuunlock nani? Pesa imemsaidia kuunlock vitu vingi vilivyofungwa na umaskini. Kwa hiyo mshukuru Mungu huyo mtu alipata hela mapema, ili kama mna namna ya kumsaidia mumsaidie. Kuna vitu vya kushukuru kwenye hii dunia. Sio uanze kusema jamani hela imemharibu. Haijamharibu. Hela imemsaidia. Kwa sababu watu wote unavyoona hapa wengi hawajajiandaa kushika hela, lakini wanatamani hela. Wote ukiangalia watu wote hawajajiandaa kufanikiwa, ila wanatafuta kufanikiwa. Ukiangalia watu wanataka, wanaomba Mungu awape wafanya biashara. Wakiamini kwenye biashara mambo ni mazuri tu. Sikiliza, kwenye biashara mambo ni mabaya kuliko kila siku kuliko ni mazuri. You are the only one unayefanya kuwa mazuri. Kwa sababu unafanya dunia biashara na watu wabaya, watu ambao ni crook, watu ambao they don't care about your pain, about your money. You know, unielewe ninachokisema, unafahamu. Tuna wafanyabiashara ambao kanisani ambao wenyewe wako kwenye maombi rasmi ya kufanya vitu viende mteremko. Nisikilize, hakuna mteremko, ni ule ambao unautengeneza wewe kupitia Kristo. Uwezi ukafanya biashara eti kitu wote kinakutandika unasema Yesu nisaidie biashara itaniua. Biashara, if unataka kujiandaa kwa mfanya biashara, lazima ujiandae kusimama na kujua unatakiwa kuishi wakati mambo yote yanakufa, wewe ndio unaendelea kuishi na kuyameshwa yanaishi kwa sababu unaishi. Ndio maana Mungu, watu wengi sana wafahamu kwa nini matatizo mengi yanapokuja kwenye biashara. Biashara ukiona matatizo yanakuja mengi ndio yanakusaidia kuwa mfanyabiashara mzuri. Ukiona hakuna disaster in your business, which means biashara yako ilishafeli siku nyingi sana, inakaribia kufa. Kwa sababu biashara ikitaka kufa hakunaga shida. Ulishasikia watu wanasema mtu akikata roho anapigana. Mimi nimekaa na watu wanakata roho mara kadhaa, wanalalaga tu. Sasa sijui wale wanakufa hivyo vizuri, sasa sielewi. Labda nitafuta kushuhudia mmoja ambaye anapiganaga na mimi nimshike nimwambie kufa. Sio unaelewa ninachosema. But do you know, nimeona watu kadhaa wakifa kama watano sita. Sijaona hata wakipigana. Wengine nimeenda kuwaombea wakafa hapo hapo. You understand? Yaani familia imeniita nimekuombea mtu aponye, mtu akafa. Alafu tena wakanishukuru mimi kwa kumwombea. Mimi nimeogopa nikasema hivi Mungu wa watu watanipiga mawe. Sasa huyu mtu amekufa mbele yangu. Wenyewe wakaniambia tunashukuru sana. Haya ndio mapenzi ya Mungu. Sisi tulikuwa tumuombea aishi, lakini alikuwa anateseka. Ila wewe umemsaidia amekufa kifo kizuri. Amen. Kuna mama mmoja leo kunipigia simu saa 8 usiku, mtoto wake ananiambia ongea na mama, anataka kuongea na wewe. Na mimi nikapokea simu saa 8 usiku nikamwambia mama una shida gani? Akaniambia niongoze sala ya toba. Kwa nikamwongoza sala ya toba nikaomba naye. Nilipokata ile simu akafa. Imagine yule mama nilikuwa namuongozaga kiroho siku zote alikuwa hajaokoka. Kwa sababu mimi nikisaidia watu siwaulizaga wameokoka. Kwa sababu mimi napaswa nahudumia sana watu waliookoka. Kwa hiyo naamini mtu akija kwangu mbele watu wameokoka. Sasa kuna andiko moja nataka nisome afu nikutafsirie baadhi ya vitu. Hebu fungua kitabu cha Yakobo 3. Moja ya kitu kibaya katika ulimwengu wa roho ni vinywa vyetu. Wangapi wanafahamu kinywa chako kina nguvu? Tunafahamu kwa sababu tumeshaambiwa. Lakini sikiliza, usome mstari ule wa mstari wa 4. Biblia inasema hivi, tena angalieni, moja ya kitu kinaongeza matatizo kwenye maisha yetu ni kinywa tulicho nacho, mawazo tulionayo na decision tunazozifanya. Sasa mimi nazungumza upande wa mdomo katika level kubwa tu, kwa sababu leo nitakwambia hata maombi yako mengi unayofanya yanaongeza matatizo. Usiniangalie vibaya, nitakusaidia. Sijui upande huu umechangamka, nitakaa upande huu zaidi. Hapa hivi, Anselmo na mke wake. Haya, unakaa na mke wake siku hizi wanaelewana kabisa, tukienda tuchangamke. Anasema tena angalieni merikebu ingawa ni kubwa sana kama nini? Wangapi wanafahamu merikebu? Ni kama nazungu ni kwa Kiswahili nini? Kiswahili cha sasa hivi, achana cha kina Yesu, hichi ni kigumu. Ni kama jahazi.
Anasema uchukuliwe na upepo mkali, zageuka na usukani wake mdogo zinageuzwa na usukani mdogo sana kote, anakuazimia kwenda nahodha. Mstari wa 5 anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo unawashavyo msitu mkubwa sana. Kwa Kiingereza anasema so it is with the tongue, small as it is, it can boast about greater things. Just think and fikiria how large a forest can be set on fire by a tiny flame. Kitu kidogo sana. Mstari unaofuata unasema vivyo hivyo nao ulimi ni kiungo kidogo sana. Kwa maana yake ulimi it's a small thing, very small thing, lakini madhara yake ni makubwa. Sasa unajua ukisikia watu wengi wakizungumzia ulimi watakwambia usikiri udhaifu, usikiri. Sasa ulimi hiyo ni part but not main. Kwa sababu ulimi una play part kubwa sana kwenye maisha yako kuliko hata kukiri udhaifu. Kwa sababu unaweza usikiri udhaifu lakini udhaifu nao. Sasa unaweza ukawa na udhaifu ambao hujaukiri but bado still ni udhaifu. Kwa sababu Biblia inazungumza kukaa na udhaifu ndani yako, manake ukiufikiria udhaifu wako na usipoutamka manake bado wewe una udhaifu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu huwa anaangalia mawazo yetu na moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Sasa kwa nini nazungumza kinywa? Kwa sababu unafahamu kinywa kina power, kina nguvu katika ulimwengu wa damu na ulimwengu wa damu, ulimwengu wa roho. Watu wengi sana kinachowasumbua ni matatizo yanapokuja kwao, namna ambavyo wanavyoaddress yale matatizo, you understand, right? Na namna ambapo yale matatizo na hofu walionayo na maombi wanayofanya wanapopata matatizo. Kwa sababu Biblia inasema usiwe na hofu. You don't, usiwe na anxiety. Kwa Biblia haikuruhusu kuomba when you are ukiwa na anxiety. Kwa lugha nyingine, ukiwa na anxiety kinywa kitakumislead. Kwa sababu anxiety ina tabia ya kuongea vitu ambavyo sio sahihi. Na unaweza ukajikuta mtu anaongea na Mungu maombi ambayo kiukweli hayamsaidii hiyo shida, tena yanamexpose katika ulimwengu wa roho. Kwa leo ambao mfahamu kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kuna miungu mingi pamoja na miungu ya babu yako. Manake ukiingia katika ulimwengu wa roho you must be very smart, kwa sababu unajiexpose na kila kitu ambacho kiko huko huko. Manake chochote kinaweza kukujibu. Unaweza ukajibiwa hata na shetani. Kama malaika, funga siku 20. You know what I mean? Tatizo lako litaisha. Then you fast for 20 days. Tatizo haliishi. Kwa nini tunazungumza ufahamu? Knowledge ambayo inakaa ndani yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu hakusaidii kwa kitu kilichopo nje. Okay, wale ambao mnaelewa. Sikiliza. Roho Mtakatifu hakupi maandiko kwenye Biblia akusaidie. Yanakusaidia yakiwa ndani yako. Kwa sababu yakiwa kwenye Biblia ni maandiko, yakiwa ndani yako ni neno la Mungu. Tofautisha hivi vitu. Na akikuwa ndani yako sio neno la Mungu, yanakuwa spirit, roho, movement, power. Kwa ukizungumza kitu kilichokaa ndani yako ambacho kimekaa muda mrefu ndani yako, kikikaa kikitoka nje yakiwa tena neno la Mungu, kinazungumzwa na power. You feel even the power. Mtu anayekusikia anasikia nguvu kabisa unachozungumza. Maana neno la Mungu limekuwa ndani yako. Ndio maana akasema lisidepart, lisi what? Depart kwenye kinywa chako, lisiondoke, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana. Then uyangalie, usiyatende sawa sawa na kilichoandikwa humo, ndipo utapofanikiwa. What means chochote ambacho kinakaa ndani yako na kinaendelea kukua ndani yako kinaweza kukusaidia kuwa a bad person or a good person. Kwa ukiona tabia ya mtu yoyote duniani ni kitu kilichokaa ndani yake kina nguvu kiasi kwamba kimefanikiwa mno ndani yake. Ndio maana tabia ni reaction tu ya nje, kwa sababu tabia ilishakaa, huyu mtu alishafanikiwa. Maanake kuna tabia, niliwahi kumwambia, kuna mwanamume mmoja alikuja kwangu ana shida ya ni womanizer, ameoa. Nikamwambia give me your phone, go to Instagram, niangalie tulio follow. Nikamwambia tuanzie hapo. Nikamwambia huyu ni nani? Official sio nani? Sio nani anachokisema. Imagine wewe una shida, you have a problem ya kuwomanizer, alafu unaongeza matatizo kwa kukaa na kuangalia kina official. Unajua kina official wale? Unawaangalia wanawake. Yaani uliofollow ni wanawake wengi, amefollow watu kama 1000. Maybe robo tatu watu waliofollow ni wanawake, tena sio wanawake wa kawaida. Nikamwambia let me tell you, kila unapoangalia namna hii hichi kitu cha kwanza hautatui matatizo, unaongeza matatizo mengi kweli kweli. Nikamwambia ukitukubaliane, cha kwanza tufute Instagram.
Maki nikamwambia mimi ni tusiende mbali. Give me your phone. Sasa mtu unaweza mume wangu leo atakoma. Nimesema hivi. Nimesema mwanamume mwingine. Sijui unaelewa kusema watu wa Bwana. Lakini pia ni vizuri mkakagua, mkaambia mume wangu umefollow watu gani? Kina official. Si unaelewa official ni wakati mimi ni official tayari wife. Si you understand what Bwana. Official wife unafollow official wa nini? Nikamwambia you cannot. Sasa nikamwambia ukiwaangalia watu wanazungumza nini moyoni mwako? Anasema how can I get this person? Nikamwambia ukiwa unazungumza hivyo maana yake ulimwengu wa roho unakusaidia. Sikiliza, kwa sababu wewe unafikiria unazungumza tu. Ile ni power na shetani anajua kwa sababu una huo udhaifu na anajua hauwezi kuinuka. Yaani wewe unamwona yule official ni mgumu kumpata. Devil anamtengeneza kuwa mwepesi na unashangaa kuna connection na connection and you'll meet that person. Ukimalizana naye ukifikiri ndio mwisho. Kwa maana yake ni kwamba ukienda unaambiwa ufanyie deliverance. Hakuna deliverance ya namna hiyo, kwa sababu huyu mtu tayari ameshaongeza tatizo, limekuwa kubwa kiasi kwamba utu wake ndani ameshaathirika. Kwa ukimtoa chochote unachomtoa, cha kwanza ufahamu kuna kibacho kilimjenga. Umeona deliverance hizi zinafeli kwenye kanisa. Huwezi kumdeliver mtu mwenye tabia fulani alafu kamwambia shida imeisha. We. Kesho asubuhi nakwambia ni kwa sababu anamheshimu mchungaji wake, hataki kumdisappoint. Kama hajapata mbinu pekee ya kumsaidia kuondoa hilo, ku make sure anapanda something new ambacho kitani plug, kitani prune kile kitu kingine kilichokuwa pale, wewe na uhakika yule mtu ataendelea kuwa womanizer usiku na mchana. Kwa cha kwanza tulianza kushughulikia social media zote. Alikuwa na Instagram, ana TikTok, ana Snapchat. Nikamwambia wewe man, Snapchat ya nini? Nikamwambia tufute na Snapchat. Mwanaume na Snapchat. Ukiona mume wako na suspect. Sio unaelewa kusema. Snapchat. Tunapata wapi muda wa Snapchat, Telegram? Muda I'm very confused. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. Sasa angalia, alikuwa akiwaona wale wanawake, cha kwanza alikuwa anazungumza kabisa moyoni mwake. Na anawapigia marafiki zake simu, anawaambia how can I get this person? Na anasema mimi lazima nimpate. Si unajua hiyo kauli unapozungumza maana yake tayari una shida. Kinywa chako kwa sababu kina nguvu ya kudirect, kwa sababu kinywa, wangapi wanafahamu chita? Chita, nguvu ya chita yote na usteling wa chita ni mkia wake. Anapokimbia mnyama, akipindisha mkia maana yake amekata kona mwili mzima. Inamaanisha ukiona mwanadamu ameyumba kinywa, kwa sababu ile sema kinywa ndio kinakuchafua. Kinywa ni mojawapo ya kitu ambacho kinakuchafua. Kwa lugha nyingine, ukisoma mstari wa 6, soma pale. Akasema hivi. Ngoja kuna mfano nitawapa ya Paulo alipopitia most of the problems. Kuna vitu alikuwa akizungumza. Alafu umuelewe Paulo alikuwa anazungumza vitu kwa namna gani? Anasema ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ulimi umewakwa katika viungo vyenu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Kuwasha moto. Washa moto ya nini? Maumbile. Na uwashwa moto wa jehanamu, kinywa chako. Sasa kama meli, ship, a ship inakontroliwa na usteling. Si unafahamu kuna ship zina ghorofa mpaka 21, meli zenye ghorofa 21, kwa wale ambao mfahamu zipo, na mita 250 urefu, uwanja wa mpira mara mbili na nusu, alafu unakontroliwa na kitu kidogo. Imagine Paulo anajaribu kuambia nguvu ya kinywa, kwa sababu aligundua watu hao wana shida ya kuzungumza maneno mengi. Let me tell you, unapopitia any problem ikija kwenye maisha yako au kuna taarifa umepokea. Wangapi wanafahamu madaktari? Fear doctors in your life. Sijui mnanielewa tu Bwana. Niliwahi kuambia, nilimpigia daktari nikamwambia nimetapika nyongo, akaniambia ni dalili ya shida ini. Kwa maana yake kwa lugha hiyo anataka kuniambia nianze kutoka, nije nikapime ini. Wewe ungepokea hiyo taarifa usingelala. Na ungewapigia tu simu kadhaa uambie nimeambiwa na shida ini. Kwa maana yake una establish kitu ambacho amesema mtu mwingine katika ulimwengu wa roho. Maana yake kama ini alikuwa na shida, maana yake sasa kwa sababu mmeshaogopa na kinywa kimetamka, maana yake mmempa shetani mamlaka ya kutafuta namna yoyote. Kwa maana yake hiyo ni process ya ugonjwa wa ini unaanza kuja. Are we together? Kwa sababu daktari yoyote duniani yeye amekuwa program kuzungumza vitu vibaya tu. Niliwahi kumuuliza ndugu yangu mmoja daktari ambaye ni specialist, kwa nini kila kitu ukiambiwa dalili unaogopa? Anasema kwa sababu naujua bila binadamu sana, kwa nini mimi nawazaga tu kile kikubwa, siwazi the small thing. Kwa sababu mimi sio general doctor. General doctor atawaza malaria, yeye hawazi malaria. Kwa maana yake lazima akwambie. Then akishakwambia tunahisi. Imagine nimekwambia tunahisi hii ni cancer. Hem, tukapime tuhakikishe. Hiyo kitendo cha kwenda mpaka ukapime hapo, hiyo taarifa ulivyoipokea, nini ni sumu ipi inazaliwa kwenye utu wako ndani? Alafu kwa sababu listen, Listen, kwa sababu kinywa ndo kina uwezo wa kudirect maisha. Cha kwanza, huyo aliyekwambia unapaswa kumjibu hapo hapo, sina kansa. Usianzie, usiende mbali. Cha kwanza lazima huyo umalize. Niliwahi kumwambia daktari mmoja hicho unachokisema sina. Mbele yake tunazungumza hivi na amekiona kwenye CT scan. Nikamwambia I'll come back. Aliniambia na jiwe kwenye figo. Nikamwambia sina jiwe. Sikutaka kwenda mbali. You don't supposed to go home. Then uanze kutafakari anachokwambia. Tunataka tumalizane pale pale ofisini. Cha kwanza naye hajue I don't have such a thing. Anaambia hichi hapa, anaambia sina. Nikamwita Muhindi, Dr. Balo, I don't have. Sina hii kitu. Akaniambia basi tukuandikie dawa. Nikamwambia dawa sitaki. Nikamwambia I'll come after 2 weeks, then tutapima tena. Kwani 2 weeks? Cha kwanza nilivyoondoka pale sikuwahi kuombea hiyo shida. Kwanza kwa sababu sikuwahi kuwa nayo kwenye kile chumba cha daktari. Maanake sikutaka even hata kufikiria kuondoka. Yaani uwezo wewe kwenye ile chumba ukaanza hata kufikiria. Angalia watu wengi. Kuna mtu yule kumwombea alikuwa na shida ya kupata miscarriage. Wako wengi wana shida. Kwa ile miscarriage kila akipata mimba zinatoka. Kwa alipopata mimba baada ya kumwombea, maana baada ya hapo akaanza kupata mimba tena. Kwa tukamwombea apate mimba. Kwa alipopata mimba, ambayo kuombea mimba ni kitu rahisi kuliko kuombea hilo, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Hata unapaswa kuombea utapata mimba kwa jina la Yesu. Do you know what I mean? Kwa sababu ni haki yao, unaambia chukua haki yako, pata mimba kwa jina la Yesu. You know unachosema? So wewe katika jina la Yesu Kristo, maana yake you release the power. Nimemgusa mwanaume, naweza akapata, unajua kinywa. You do that. Kakataa. Okay. Katika ulimwengu wa roho, yule mtu alipopata mimba, kwa hiyo alipofika miezi mitatu, daktari akamwambia tunaona dalili ya mimba kutoka. Kwa hiyo yuko Mwanza, mimi niko Dar es Salaam, akanipigia simu ananiambia daktari ameniambia mimba inatoka. Nikamwambia mimi nimekwambia mimba itoke. Kwa hiyo akaniambia sasa daktari, nikamwambia mimi sijui habari ya daktari. Kwanza umekosea, ungemwambia mimba yangu haitoki kwa jina la Yesu. Kwa sababu nimeombewa. You're not hearing me. Kwa tukaendelea. Ikafika miezi minne damu ikamtoka. Kwa akaenda kwa daktari. Daktari akamwambia inabidi tutundike miguu juu. You know those ulale hivi. Wanawake, si mnafahamu mambo yenu. Nikamwambia, akanipigia simu na mume wake, nikamwambia kama hamna kazi za kufanya, lala hapo hospitalini. But kama una kazi ondoka, nenda nyumbani. Akaniambia unamaanisha nije tuje da tuombe? Nikamwambia usije da, kama una hiyo nauli nitumie, maybe I can use kwenye mambo mengine, but usije Dar es Salaam. Tena kumbuka nilikuwa na mtu mmoja wa huduma. Nikamwambia don't come. If you have that money ya ndege, you just give me. I didn't money, but you stay there. But ondoka hospitalini nenda nyumbani. Ukikaa hapo itatoka. Akatoka pale akaniamini. Alipofika nyumbani akaniambia damu inazidi kutoka. Nikamwambia tulikubaliana mimba haitoki. Hem, sema na mimi pamoja. Sema mimba haitoki. Akasema mimba haitoki. Kwa maana yake you cannot, sikiliza watu wa Bwana. Taarifa alikwambia daktari na mtumishi. Sasa mnaenda kwa watumishi wa Mungu kufanyaga nini? Jambo. Do you know I don't understand church. Yaani church wametuweka kwenye mizani between their problem and our God. Tuna aina ya Wakristo ambao wametoka kwenye mizani. Kwa matatizo yao yana nguvu kuliko Mungu wetu. Kwa tukimwambia it will be okay, mizani unashuka, unamwambia hapana, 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 hapana. Mimba haikuwahi kutoka, akazaa. Are we together? Are we together? Ngoja, hii mifano ipo mingi sana kwenye hili swala la mimba kutoka. Na sijawahi kumwombea mtu. Nikishakwambia mimba itoke, itoke. Sio naelewa kusema hatuhitaji kuomba. Tunaomba kwa sababu tuna wasiwasi wote. Tulishakubaliana kwamba hili jambo it will never go to happen again. In Jesus name. Kwa maana yake hatuwezi, kwa sababu immediate shetani alishampa taarifa yule mwanamke. Maana yake shetani alikuwa anataka nini? Ni ku make sure aache kujisumbua na mambo ya Mungu, aanze kusumbuka na mimba. Maana kwa lugha nyingine aanze kupigia watu simu awaambie mimba imetoka. Ndio maana hujawahi kusikia ukinipigia simu juu atazo nakwambia ulishamwambia mtu mwingine. Immediate nakuulizaga. Nakwambia kama hujamwambia mtu usimwambie mtu. Kuna watu nadhani nishawaambiaga. Maana yake nakwambia tunalizima hapa hapa. Kwa sababu maybe yule mwambie anaweza akaliendeleza. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho tuna battle ya vinywa. We fight kwa sababu tunawaambia watu matatizo tunayopitia. Na sometimes kwa sababu sisi alishakuwa solved na tumeshaamini, wenyewe bado wanaendelea kuexpand kwenye maombi. Sio niongee kitu kimoja mtanielewa.